Swala langu la kwanza, shekhe wangu Izzuddin, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani wasema yuwamwongoza mtakaye, yuwamwongoza amtakaye, na pia hapo hapo yuwampa amtakaye.
Ehe. Ehe. Yuwamuongoza. Ehe.
Kuna wengine amepata watoto wa kike na wa kiume, wengine wamefanywa matasa na wengine hawakupata watoto, walipata shekhe wangu Izzuddin.
Sana.
Sasa swala langu laja hapa shekhe, ikiwa Mwenyezi Mungu yuwamwongoza mtakaye, sisi hapa watu wa pwani tuna msemo tunaotumia sana. Kwa hivyo nilikuwa nataka uniweke sawa katika uno msemo. Mama mmoja, mama alikuwa na mtoto wake, yule mtoto akaingilia katika masuala ya madawa ya kulevya. Mama akafanya bidii akampeleka rehab, akitoka akikaa arudi tena huko huko. Akafanya bidii akampeleka polisi, akaenda akaekwa ndani ili ajirekebishe tabia, lakini yule kijana hana mabadiliko yoyote. At last mama alikuja akaletewa salamu, mwanawe ampigwa huko Kisauni huko kwaitwa si watu, anyang'anya mtu simu, wenzako akaingia mitini akapikana akapigwa, hivi sasa yuko mochari. Sasa sisi tuna msemo mara nyingi twatumia mara mbili, shaka wangu Izzuddin, nataka uniweke sawa. Waliokuja kumpa pole yule mama, kitu cha kwanza mwambia mama, pole mama, pole, majaliwa yana nguvu. Umejaribu lakini Mwenyezi Mungu amwongoza mtakaye. Umejaribu, umempeleka hapo, umefanya hivi, umefanya hivi, lakini sasa majaliwa yana nguvu, huwezi kushindana na kadari yake Mwenyezi Mungu. Walipata shaka wangu Izzuddin.
Sana sana.
B, hapo hapo wafanyakazi watu wawili, mwenzako anjenga nyumba tatu, wewe uko na retire, hata kile kibanda cha kuku kujenga. Watu wasema ah, majaliwa yana nguvu. Fanya kazi pamoja na mwenzake Izzuddin, lakini yule ana nyumba tatu Kisauni, ana nyumba Likoni, hali yake nzuri ya kimaisha mwendea, yeye ambakia hivi hivi tu, maskini azunguka kibeneka. Majaliwa yana nguvu. Sasa nataka uniambie shaka wangu Izzuddin, haya majaliwa tunaotumia huu msemo mara nyingi tunatumia majaliwa yake yule Mungu ndivyo alivyomjalia. Walipata eh?
Sana.
Sasa hilo swala la kwanza, niendelee ama nikuache ujibu nipate huyu bwana?
Usimpe hoja. Ni ujibu sasa, uendelee na swala lako. Swala lingine?
Nalo lingine.
Suala hapa linauliza ni kuwa sote tukubali kwamba katika nguzo za kumwamini Mwenyezi Mungu wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu hukadiria kheri na kadiria shari. Mwenyezi Mungu hukadiria, lakini tuelewe, haimaanishi kilichokadiriwa na Mwenyezi Mungu hakiepukiki, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume swalla sallam atuambiaje? La yaruddu alqada'u illa dua. Kadha, unajua kadha si ndio leo bil qada'i. Kadha kuna aina mbili. Kadha kuna aina ngapi? Kuna kadha muallaq, kuna na kadha mubram. Kuna kadha Mungu ashaandika daimesa sare, lazima fanye nini? Fanyike. Kuna na kadha, yani kuna jambo limeandikwa, lakini hili jambo usipofanya litakupata, ukifanya litakuepusha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? As-sadaqatu sir taqi masari'a sir. Ahsan. Sadaka ya siri hukuepusha balaa zile mbaya mbaya. Lao sile sadaka, kama umepata ajali katika mwili za kichwa wewe. Lao sile sadaka, badala ya kuumia gari ungeumia wewe. Lao sile sadaka, badala ya kupotea samaki ungepotea chombo. Lao sile sadaka, badala ya kupotea maji, kuungua mali ungeungua na wewe.
Unaona? Sasa ile sadaka ndio ilikuwa kukinga, imekublock, imekublock block na ile janga. Wewe thamini rasasi ya mpita mtu ikataka kuingia mwingine, huyo vita vipi? Siku moja kuna daktari alikuwa anasafiri kama kutoka hapa Mombasa kwenda Malindi, kuna emergency imetokea, akaenda kupanda matatu. Kupanda matatu katika bustani, wakaja kuna barabara na wao wakataka kukimbilia wana safari yao kwenda Malindi, wakamshika ule mzee, ule mzee mtu mzima, daktari amekaa mbele, ule mzee shuka, watu haraka wakakupiga mzee wako, wale wakaingia gari kaondoka. Yule mzee ilimchoma sana sana, mpaka akainua mikono tika ule kwamba dhulma gani inafanyiwa na wewe? Wewe mimi niko naenda kuokoa maisha mwanadamu. Wallahi, yeye asema wallahi, ningekuwa na bunduki ile ningempiga nayo ya kichwa. Yaani amekasukulia hasira.
Sawa sawa.
Matatu nyingine ikaja akapanda wakaondoka. Wakifika mbele ile matatu alikuwa amepanda yeye right off, hakuna mtu aliolewa. Ungepanda ukaona ona Mungu amekunyanyasa amekutoa hapo.
Jamani,
Sasa saa ingine Waswahili husema neno likakurudiana. Ni kweli umejaribu sana yaani, hakuna mtu alijaribu kuwaongoza watu wa Maka kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an akamwambia fala'allaka bakhi'un nafsaka, wewe unaangamiza bwana hamu ulionayo ya kuwa hawa waamini utajiangamiza wewe, maanake utajimaliza.
sawa. Nafsaka
Na hii sengine ya kufundisha sisi, wewe mjaribu mwanao, wewe mwapige mabaya, lakini sengine pia sema potelea mbali, fanyaje? Mungu alileta mfano akatuonyesha Nabii Nuh, mwanane tu akajaribu kila aina mbinu, mwisho wa kwisha
akaangamia, akaangamia mtoto.
mwisho wa kwisha aliangamia. Mungu akatuletea mfano Nabii Nuh, mkewe tu. Mungu akatuletea mfano Mtume Muhammad, ami yake tu, majamaa zake, watu wa mjini, watu waliorukia nao, ili mimi na wewe tujue kuna time itaja, usijitie presha hizo, lakini potea mbali hata fanyaje sasa wewe unabakia kumwombea Mungu, lakini innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha.
Yahdi man yasha,
Basi ni kweli majaribu kila namna, ni kweli yatakiwa mtu apoteze nguvu yake yote, lakini uelewe kishaongozwa na Mungu kiumbe hakiongozi.
kiongozi.
Na ajabu, kimeongozwa na Mungu, hata mkataka vipi kukipoteza hakipotei. Kimeongozwa na Mungu, hata mkafanya vipi hamkipoteza. Mtamchukua mwende naye sijui mahala gani mahala gani, kwa twende wapi twende wapi, never, haiwezekani. Na kiliongozwa na Mungu mtu hoja nambia ni mimi, hoja nambia ni mimi. Wewe wakubali mtu umezaliwa Maka aende kusali msikiti wa Maka?
Naam,
Usitoke hili la kuuliza.
wapo
Mtu umezaliwa Maka na hayawahi kwenda kuswali kwenye Alkaaba, mtu wallahi nakuambia yamini, hela huyo kwa hitaji ya nini? Huyo ahitaji haya, si kwa mimi wakati wa Mtume, haya nakwambia leo na kesho. Mtu amezaliwa Maka, wallahi amezaliwa Maka, haenda kusali pembeni mwa Alkaaba. Hela huyu nkipi cha ahitaji yake?
dunia dunia
Ruqya, ruqya labda ruqya, si ruqya. Sikuwa kupewa ruqya, hata azunguliwe
amsomea boda
kuzuliwa. Yaani kuna masala mengine mtu kuzulia ni Mungu ataka kukuonyesha basi. Usijione wewe uko kwenye familia fulani au mahala fulani ukajiona umefika. No, Kuna zaidi nikwambia mimi, mtu amezaliwa Maka, kuna yani sisi tunataka tukiona mtu kutoka Maka unaona hakuna wacha Mungu kama nani? Kama wao wale time zote kuna Alkaaba. Abu Jahali alikuwa na maskani yake alikuwa. Abu Jahali maskani yake kwa kwenye Alkaaba. Si hoja wewe mzaliwa nyumba ya mitume na ukawa ghorofa ile. Hatufai tu kusema yule Mungu la taqnatu, basi hili ndio muhimu.
Rahmatullah.
Usimkatie tamaa na usivunjike moyo, lakini usitegemee bidii yako. Wewe fanya, Waswahili kwambiaje, fanya wema nende zako.
Mwende zako.
Jua mimi nafanya jukumu langu, lakini wallahu yahdi man yasha, Mungu peke yake ndo anayeongoza. Tumefahamu?
Nakupata.
Tumefahamu?
Nakupata.
Kwa hiyo masala ya kumwambia umejaribu kumlea mtoto lakini hakuwa, umejaribu kumfanya viazi karai anakuwa viazi varojo, umefahamu? Umejitahidi kila namna, lakini Mungu tena ufanyeje sasa? Lakini never give up, ili tu kwa Mungu utakapokuuliza fulani alikuwa kadhaa, ulijitahidi vipi? Sasa kushindana na majaliwa. Mimi sishindani na majaliwa, ni Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu asemaje katika innahu la yayasu min rauhillah, mtu akate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, usikate tamaa, never give up. Umeona mtumu aweza kupanda, akifika katikati akaanguka mpaka chini, hasemi atapanda tena hivi. Yaani ukiangalia ukisoma masala ya yani maisha ya hayawani utaona ajabu al-ujab, ajabu al-ujab. Hawana hayawani, hawana masala ya jiba, ni masala hii time ni kuwa, lakini natafuta muone jiba, akafukuza mnyama hampati, hasa ule mnyama tukamchaya angula ile bango ngiri kasongo, akimfukuza ule hampati, lakini hasemi mimi siwezi kumpata, atamlia timing.
Time.
Sababu mimi muhimu huyu nimpate, na wewe mimi muhimu ni muongozi, sijamuongoza hapa, nitamtafutia mahala pengine mpaka ni muongoze. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atatuongoza sisi, aongoze na vizazi vyetu, hasa vizazi vyetu vinapitia bidii sana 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 sana.
Ale.
Wallahi tena msione watu upeka, watu zungumza, watu fanya hivi. Kuna watu wana majanga ndani ya roho lao wakiyatoa, subhana al-malik al-quddus.
Samaki.
Lakini inshallah Mwenyezi Mungu yahi ulimwengu huu wa sasa, huu ulimwengu tulionao, asokuona kijana ashukuru, asokuona kijana afanye nini?
Shukuru.
Hakuna mitihani kama watoto wa sasa. Lakini sijui hawa watoto hawakupanga na wao watakuja kuoa waje wateswe. Watoto wa sasa hukosa wazazi wao. Watoto wa sasa hukosa wazazi wao. Watoto wa sasa hukosa wazazi wao. Na ajabu huombewa Mungu na wazazi, wapata wazazi wa kuombea Mungu hawasikii. Kuna watu wa kuwakosea wazazi wao, kuna watu wamewaheshimu wazazi wao. Ni mtihani tu Mungu ametaka kukuja. Kwa Nabii Nuh alimkosea babake? Nabii Nuh alimkosea babake? La. Wajua kuna maelezo matishio, sio ndio uhakika, lakini uhakika wenyewe ni kwa kuwa atakayefanya waambiwe anaweza kukufikia 100%.
Moto hauzai. Moto hauzai. Moto.
Moto wa moto, moto zaidi. Pale unaambiwapo ukimkosea mzazi wako na wewe utakosewa ni sawa, Manake usimkosee, lakini haimaanishi aliokosewa na mwanawe kuwa na yeye alimkosea babake.
Babake.
La, la, la. Mitihani Mungu hujalia ukapata mitihani yoyote kwa babako mzuri sana, kwa babako wamsimamia sana, kwa babako wamwangalia sana, kwa babako wamheshimu sana, lakini ukapata mtihani, ukapata kijana korofi kakutoa unaona kwa nyeupe bado time, si mimi mimi zangu bado nyeusi, alhamdulillah, ni kama mzee ngao zake nyeusi, si huyu sasa. Kuna mazingaombo ufanya pale
Kuna marangi siku hizi watu watia. Watu watia marangi bwana.
Maradhi ewe kutia maradhi
Rangi. Watu.
wewe
Mimi sifanyi. Mimi zangu ziko kama kawaida.
wewe utatupa hiyo siri na hono mwanya double mwanya wako.
Eh.
Tumefahamu hapa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ataiongoza. Naam.
Swala.